Nikukaribishe sana mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha maonyesho ya madini ambapo kitaifa inafanyika hapa mkoani Geita, na mwaka huu yalikuwa ni maonyesho ya tatu. Leo tarehe 27 ya mwezi wa 9 basi ndo siku ambapo maonyesho haya yanafungwa rasmi. Nikukaribishe basi uweze kuangalia taasisi hizi ambazo zimeweza kukuelezea wewe Mtanzania na wewe uweze kushiriki katika kipindi hichi kwa kupitia interview na vipindi ambavyo tumefanya nao. Karibu sana. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, nikukaribishe, karibu sana sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Daniel Ndio, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya udhibiti ya huduma za udhibiti, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Jukumu letu kuu pamoja na majukumu mengine linalotufanya tuwe wahusika kwenye eneo hili ni usimamizi na udhibiti wa kemikali, jukumu ambalo tunalitekeleza chini ya sheria ya kemikali za viwandani na majumbani namba 3 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2015. Uwepo wetu hapa kwanza ni kueleza mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni taratibu zinazohitajika mtu kumiliki kemikali na madhara au na hatua za kisheria zinazoweza kuchukuliwa kama mtu anazimiliki alafu hana usajili kwa mujibu au hajafuata taratibu za kisheria. Lakini jukumu la pili ambalo tunapenda kuwaelimisha wadau ni matumizi salama ya kemikali. Labda anza la kwanza. Hatua ambayo inatakiwa kufanyika au kuifuata wakati wa kuwa na hizo kemikali, cha kwanza, kwa mujibu wa sheria, kila mwingizaji, msambazaji, mtumiaji na mtu yoyote anayejihusisha na masuala mazima ya kemikali ni lazima asajiliwe. Na usajili anasajiliwa na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Katika usajili, swala msingi moja hapo ambalo linaangaliwa ni kuangalia uwezo wa muhusika, kama tunamruhusu kutumia hizo kemikali au kusambaza au kufanya lote lile, ana elimu ya kutosha kuhusiana na hayo matumizi au ana mtaalamu ambaye ana uwezo wa kuwa anasimamia kwa njia ambayo ni sahihi na salama. Hilo la kwanza. Lakini vile vile tunaangalia mtu husika kama anatambulika na mamlaka zingine za serikali, kwa sababu anayetumia kemikali kwa kufanya shughuli mbalimbali tunaamini ni mtu anayefanya biashara. Kwa mfano, tunaangalia ana namba ya mlipa kodi, ni vitu vya muhimu. Kama ni kampuni imesajiliwa na msajili wa viwanda au msajili wa makampuni, lazima mambo kwa tunaangalia. Tukijilisha hivyo, then mhusika tunampa usajili pasipo tatizo kabisa na kumwezesha kufanya shughuli zake kwa njia ambayo ni halali. Swala la pili kama nilivyosema ni kusimamia matumizi sahihi ya kemikali. Labda niseme kwa ufupi, kwenye eneo zima la uchimbaji wa dhahabu tunazo kemikali kadhaa ambazo zinatumika. Najua ipo kemikali kama kitaalamu tunaita ni lime. Hiyo yenyewe inatumika hasa kwa wale ambao wanafanya uchenjuaji wa marudio. Wanatumia hiyo lime kutoka kuchambua au kuchenjua dhahabu. Lakini vile vile hiyo lime wanaitumia na kemikali inaitwa sodium cyanide. Kemikali hiyo ni muhimu sana kwao kwa sababu ndio inayokamata dhahabu kutoka kwenye mchanganyiko wa udongo. Inakamata dhahabu, inabakiza udongo kivyake na dhahabu kivyake. Kwa hiyo ni ya muhimu. Lakini vile vile kemikali nyingine ambayo inatumika ni kemikali inaitwa carbon. Carbon yenyewe inatumika sasa nayo katika hatua fulani ya uchenjuaji kukamata dhahabu kutoka kwenye sodium cyanide na kuichukua, ambayo hatimaye sasa wachimbaji wanajua kwamba carbon anakuja kuichoma, akishaichoma anatenganisha hiyo carbon inaungua, alafu anabakiza nini? Anabakiza hiyo dhahabu. Huo ndio utaratibu mzima. Lakini vile vile kwenye swala zima la uchenjuaji kuna hatua ya kupeleka kwenye mtambo ambao wanaitumia mitambo inaitwa elution plant. Hapo napo kuna kemikali kadha wa kadha including kemikali aina ya tindikali, yani sulfuric acid. Inatumika pale kusaidia uchenjuaji hatimaye kuja kuipata dhahabu.
Labda kidogo ugusie mkurugenzi, umegusia kuhusiana na uingizaji wa hizi kemikali. Kwanza watu wanatakiwa na vibali, wamesajiliwa, lakini vile vile pia wawe wanaingiza katika njia ambazo ni sahihi. Tuzungumzie watu sasa wawili ambao hawana vibali na huyu mwingine naye ameingiza katika njia ambazo ni za panya. Sheria inasemaje juu ya watu hawa?
Labda nitoe ufafanuzi kidogo hapo kwamba mwaka jana Novemba, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lilifanya marekebisho kidogo ya sheria ya kemikali za viwanda majumbani namba 3 ya mwaka 2003. Na marekebisho hayo pamoja na vitu vingine yameweka vifungu vikubwa viwili ambavyo vimeongezwa mle. Kifungu cha kwanza ni kifungu ambacho kinaruhusu sasa kutoza tozo za papo kwa papo kwa mtu ambaye amekiuka sheria. Na masharti ya kutoza kifungu hicho ni pale tu mhusika atakubali kwa maandishi kutenda kosa, na kama atakataa basi atapelekwa mahakamani. Lakini vile vile utozaji wa tozo hizo umezingatia swala moja kuu kwamba faini ya tozo za papo kwa papo inakuwa ni nusu ya kiwango cha juu cha adhabu husika. Sasa eneo gani ambalo limeweka adhabu vile vile pamoja na maeneo mengine ambayo yameainishwa kwenye sheria, hasa kifungu cha 59 na 60 yameainisha sheria ambayo mtu anatakiwa awekewe. Kimeongezwa kifungu kingine ambacho kilikuwa kinakosekana chenye adhabu, ambacho kwa mujibu wa kifungu hicho kinaeleza hivi: ukikuta unamiliki kemikali bila usajili wowote, bila usajili au bila kuzingatia taratibu za kisheria, adhabu kwa mtu binafsi si chini ya milioni 1 na si zaidi ya milioni 5. Kwa hiyo inaweza kuchajiwa kiasi chochote hapo katikati kwa mtu binafsi. Sasa nayo ina mambo mawili. Kama wewe utasema utoe ile tozo ya papo kwa papo, kiwango cha juu cha adhabu ni asilimia ni milioni ngapi? 5. Kwa hiyo ile ya papo kwa papo ambayo tunatakiwa kutoa ni shilingi milioni 2.5. Lakini kama ni kampuni, adhabu yake ni kiasi cha milioni 10, si chini ya milioni 10 na si zaidi ya milioni 200. Na kama utataka twende mahakamani, tuende kujadili ile kwenye milioni 10 mpaka milioni 200. Sasa hakimu ataamua au jaji ataamua kwamba akutoze ngapi. Lakini kama utakubali kupigwa faini ya tozo za papo kwa papo, ina maana kama kiwango cha juu ni milioni 200, utatakiwa kulipa milioni 100. Kwa hiyo adhabu sio ndogo na ni kubwa. Ndio maana nimesema wale wanaoingiza zebaki wajitambulishe, wafuate sheria.
Labda kidogo tena ugusie, kwa sababu katika mazungumzo uliweza kugusia kwamba ifikapo 2028 dunia nzima wameazimia kwamba matumizi ya zebaki yafike mwisho kutokana na athari za zebaki. Ni kemikali gani ambayo itakuwa ni mbadala wa zebaki unaweza ukaanza kuwashauri wachimbaji wadogo wadogo na wakati waanze kuzizoea katika matumizi yao?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda tu niseme kwamba mbali na kemikali, lakini ni teknolojia. Dunia nzima sasa hivi inachofanyika ni teknolojia ambayo itawezesha dhahabu iweze kupatikana bila kutumia nguvu nyingi au kulazimika kutumia zebaki. Labda niseme hivi, kwanza, kikawaida uchenjuaji wa kutumia zebaki unaipata dhahabu kati ya asilimia 25 mpaka 30 basi. Na ndio maana naweza kuona kwa sasa kwamba kuna grupu la wachimbaji wa kati ambao wanafanya marudio. Sasa wakifanya marudio ya uchenjuaji hawatumii zebaki tena, wanatumia teknolojia nyingine. Kwa hiyo teknolojia tayari ipo, au kemikali inaweza kufanya hicho tayari ipo, na kemikali inayotumika wanajua wao. Hadi sasa kemikali inayotumika ni sodium cyanide kwa teknolojia ya vat leaching au CIP au njia nyingine yoyote. Ndio wanazotumia sasa hivi kufanya nini? Kufanya uchenjuaji, ambapo natumia kemikali aina ya sodium cyanide. Na uzuri wa sodium cyanide ni kwamba fine yenyewe ni kali zaidi, ina madhara ya papo kwa papo, na kutokana na ukali huo wanaitumia kwa adabu zaidi. Hamna ambaye anataka aitumie katika mazingira ambayo ni ya bila kujali, kwa sababu anajua hata yeye mwenyewe anaweza kumuondoa wakati wote. Kila mmoja anafanya anazingatia. Na ugumu wa zebaki umekuwa kwa sababu watu hawafati sana na madhara ni ya baadaye, ni kama hawaoni, na imekuwa ni ngumu watu kujua kwamba nayo ina shida kama yayo ina matatizo. Lakini sodium cyanide wanaitumia kwa usahihi. Kwa hiyo teknolojia mbadala wa zebaki upo, lakini kuna teknolojia nyingine ambao wanatumia kitaalamu wanaita gravitational force au tunasema nguvu ya uvutano. Wanatumia nguvu ya uvutano kupitia ile teknolojia yenyewe. Unakuwa umesaga unga wako, unatumia kwenye teknolojia inaitwa gold catcher. Ule gold catcher system yake anakwenda kwamba anatenganisha kati ya mchanga wa kawaida na dhahabu, na anatumia nania kwamba kwa sababu dhahabu ni nzito, inakuwa ipulizwe na kiwango kile ambacho kimetengenezwa katika ule mfumo, yenyewe inabaki, lakini mchanga unapulizwa unakwenda. Kwa hiyo kuna hiyo teknolojia nyingine mpya inafanya nini?
Inatumika katika uchenjuaji wa dhahabu. Kwa hiyo teknolojia ipo ambayo inatufanya tuachane na dhahabu.